Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi watu wa Mungu, amjambo. Basi nawakaribisheni sana katika siku hii ya leo, katika mwendelezo wa masomo yetu, katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tuko sehemu ya 7 ya somo letu. Somo linasema ufunuo wa uungu leo. Na kwa leo tuko sehemu ya 7 ya somo letu. Leo tutakwenda kujifunza kipengele kitakachokuwa kikisema tangu milele. Tutakwenda kujifunza kipengele kitakachokuwa kikisema tangu milele. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kuhusika nacho. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kujifunza katika siku ya leo. Hivyo ni kuombe ndugu yangu mpenzi na mtazamaji na mfuatiliaji, tuweze kupiga magoti kuomba kwa ajili ya kuingia kujifunza sehemu hii ama somo hili. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa neema yako na upendo wako mkuu wa ajabu. Katika siku ya leo tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetupa nafasi ya kuja kujifunza maneno yako matakatifu. Tunakusihi Mungu wetu kupitia Roho wako ukatufunulie, kwa kuwa maneno yako yaliandikwa chini ya nguvu na uvuvio wa Roho wako. Hatuwezi kuyaelewa bila nguvu hiyo. Tunaomba ukapate kutusaidia. Ndugu anayefuatilia, mwezeshe kuelewa mambo haya, nami ninayekwenda kusema niwezeshe kuyasema katika namna itakayokutukuza wewe. Kuwa pamoja nasi tunapokwenda kujifunza. Basi tunaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu yangu mpenzi, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na katika siku ya leo tuko sehemu ya 7 ya somo letu ambalo linasema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele ambacho kitakuwa kinasema tangu milele. Tangu milele.
Hivyo ni kuombe rafiki yangu mpenzi na mfuatiliaji, tunapokwenda kujifunza kipengele hichi tangu milele, basi weza kufuatilia na kuona neno hili katika maandiko matakatifu kuhusu kauli hii inayosema tangu milele. Katika somo hili tutaweza kuangazia ni vitu gani ama ni mambo gani yamekuwepo na yamefanyika tangu milele. Tangu milele. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu uweze kuwa pamoja nami ili tuweze kuona jambo hili kwamba ni vitu gani ama ni mambo gani Biblia, neno la Mungu linasema vimefanyika ama vimekuwepo tangu milele. Jambo la kwanza ambalo tunaenda kuliona katika maandiko matakatifu kuhusu sehemu ya somo letu hili katika siku ya leo linalosema tangu milele, jambo la kwanza tunaloliona na tunalokutana nalo hapa katika maandiko ni hili: tangu milele Mungu Baba yupo. Tangu milele Mungu Baba yupo. Jambo la kwanza na la muhimu la kufahamu ambalo maandiko yanalifunua wazi ni hili kwamba tangu milele Mungu Baba yuko. Tukasome katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wake ni wa pili. Kitabu ni Zaburi 90 mstari wake ni wa pili. Neno la Mungu linasema, Zaburi 90 mstari wake ni wa pili. Neno la Mungu linasema, kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba kabla milima haijakuwepo na kabla hata hii dunia haijakuwepo, tangu huko milele na hata milele, maandiko yanasema ndiwe Mungu, ndiwe Mungu. Maana yake ni kwamba maandiko yanatuambia kwamba Mungu amekuwepo tangu milele, na maandiko yanatuambia kwamba Mungu atakuwepo hata milele. Anaposema tangu milele, maana yake ni kwamba Mungu hana mwanzo. Mungu hana mwanzo wala hana mwanzo wa uwepo wa siku zake. Kwa hiyo amekuwepo tangu milele. Hebu tufafanushe lugha hii tangu milele. Kitabu ni Ayubu, Ayubu 36:26. Tuone lugha hii maandiko yanavyosema tangu milele. Katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 36 mstari wake ni wa 26. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 36 mstari wake ni wa 26, neno la Mungu linasema, Mungu anasema, tazama Mungu ni mkuu, nasi hatumjui, hesabu ya miaka yake haitafutiki. Katika kitabu hichi cha Ayubu 36 mstari wa 26, neno la Mungu linasema Mungu ni mkuu na sisi hatujaujua vyema ukuu wake, na hesabu ya miaka yake haitafutiki. Kwa hiyo hesabu ya miaka ya Mungu haina mwanzo. Hesabu ya miaka ya Mungu haitafutiki. Hesabu ya miaka ya Mungu haina mwanzo na hesabu ya miaka ya Mungu haitafutiki. Kwa hiyo Mungu hana mwanzo. Hatuwezi kujua kwamba yeye hesabu ya miaka yake imeanza lini. Maandiko yanatuambia, lugha tu ya maandiko inayotuambia hapo ni tangu milele, huko kusiko na mwanzo, hata milele. Je, andiko hili hata milele pia ina maana gani? Kitabu cha Waebrania, Waebrania 1 mstari wake wa 10 twende mpaka mstari wake ni wa 12. Katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 1 mstari wake ni wa 10 kwenda hadi wa 12, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania 1:10 neno la Mungu linasema, na tena wewe Bwana hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma.
Andiko hili japo linamrejelea Yesu, ila linatueleza tu pia kuhusu hali ya Mungu na kuhusu uwepo wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba miaka ya Mungu haiwezi kukoma. Miaka ya Mungu haiwezi kukoma. Kwa hiyo tangu milele hata milele Mungu yuko, yaani hana mwanzo, hana mwanzo. Hebu tukapate maandiko mengine katika kitabu cha Isaya. Isaya 57 mstari wake ni wa 15. Isaya 57 mstari wake ni wa 15. Neno la Mungu linasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, akaaye milele. Kwa hiyo neno la Mungu linatueleza kuhusu Mungu, yeye anakaa milele, hana mwisho. Kitabu ni Zaburi 93 fungu lake ni la pili. Zaburi 93 mstari wake ni wa pili. Neno la Mungu linasemaje? Katika Zaburi 93 mstari wake ni wa pili, neno la Mungu linasema, kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani, wewe ndiwe uliye tangu milele. Kiti chako kimekuwa thabiti, wewe ndiye uliye tangu milele. Kwa hiyo maandiko yanatueleza Mungu amekuwepo tangu milele. Kitabu ni Zaburi 55:19. Zaburi 55:19. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Zaburi 55 mstari wake ni wa 19, neno la Mungu linasema, Mungu atasikia na kuwajibu, ndiye yeye akaaye tangu milele. Mungu atasikia na kujibu, ndiye yeye akaaye tangu milele. Ndiye yeye anayekaa tangu milele. Kwa hiyo Mungu anakaa tangu milele, kusiko na mwanzo huko. Kitabu ni Zaburi 41:13. Kitabu ni Zaburi 41:13. Neno la Mungu linasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele na hata milele. Maandiko yanatuambia Mungu anapaswa kutukuzwa pia tangu milele na hata milele, anapaswa aweze kutukuzwa. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba Mungu amekuwepo tangu milele. Na maandiko haya, hasa lile andiko la Zaburi 90 mstari wake wa pili, linamrejelea Mungu Baba. Linamrejelea Mungu Baba kwamba Mungu Baba amekuwepo tangu milele. Niende kusoma hapa kuthibitisha jambo hilo, nukuu kutoka kwenye kitabu cha Roho ya Unabii. Kitabu ni Pambano Kuu. Pambano Kuu, Pambano Kuu, Pambano Kuu 479 aya yake ni ya pili. Pambano Kuu 479 aya yake ya pili. Aya hii ni ya Kiingereza. Kwa hiyo aya hizi ambazo ninazitoa ni za Kiingereza. Kitabu cha Pambano Kuu Kiingereza ni 479 aya ya pili. Anasema, mzee wa siku ni Mungu Baba. Anasema mtunga Zaburi, kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Anasema from everlasting to everlasting, tangu milele, from everlasting to everlasting, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Kwa hiyo kwa ushahidi huu kutoka nukuu hii ya kitabu kinaitwa Pambano Kuu 479 aya yake ya pili, anatueleza kwamba andiko hilo linaloeleza kwamba tangu milele hata milele linamrejelea Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu Baba amekuwepo tangu milele. Basi niweze kuingia sehemu ya pili. Kwa hiyo tangu milele, Tunapoongea kauli hii tangu milele, Mungu Baba yupo. Mungu Baba yupo kwa maana ya kwamba yeye hana mwanzo wala yeye hana mwisho. Tuingie katika kuona sehemu nyingine juu ya kauli hii tangu milele. Jambo la pili la kulielewa kuhusu kauli hii inayosema tangu milele, tangu milele Kristo yupo. Tangu milele Kristo yupo. Jambo jingine ni hili ambalo linaeleza kwamba tangu milele Kristo yupo. Hebu napo hili tukalitazame vizuri katika maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Mika, Mika 5 mstari wake ni wa pili, neno la Mungu linasemaje? Mika 5 mstari wake ni wa pili. Mika 5 mstari wake ni wa pili, neno la Mungu linasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Maandiko yanasema ya andiko hili likiongea juu ya habari za kuzaliwa kwa Yesu. Wakati ye Kristo anatabiriwa kuzaliwa katika sehemu iliyokuwa inaitwa Bethlehem, maandiko yanatueleza juu ya uwepo wake. Neno la Mungu hapa linasema kwamba Kristo yule Yesu ambaye angelizaliwa pale Bethlehem, matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa hiyo Kristo matokeo yake yamekuwepo tangu zamani za kale na matokeo yake yamekuwepo tangu milele. Amekuwepo tangu zamani za kale na matokeo yake, maandiko yanatueleza hayo matokeo yamekuwepo tangu milele. Hebu hapa niweze kuthibitisha jambo hili. Hapa kuna jambo la msingi sana la kulielewa. Wengi tunaporejelea kuhusu Kristo, wengi hatuoni kwamba kama vile maandiko yanavyotuambia kwamba uwepo wake ni wa tangu milele. Yeye amekuwepo tangu milele. Hebu tupate maandiko zaidi katika kitabu cha Yohana Injili 17 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Yohana Injili 17 mstari wake ni wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linatuambiaje? Yohana Injili 17 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha fika, mtukuze mwanao, ili mwana wako akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Hapa Yesu akiomba, anaomba kwamba atukuzwe pamoja na Baba katika utukufu ambao yeye amekuwa nao pamoja na Baba kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo kabla ya ulimwengu kuwako, Kristo amekuwa na utukufu pamoja na Baba yake. Tusome mstari wake ni wa 24. Maandiko yanasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami, wapate kutazama utukufu ulionipa, maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba Yesu amekuwa na utukufu na Baba yake. Yesu amekuwa na utukufu na Baba yake. Hebu tukaone utukufu huu Yesu Kristo amekuwa nao lini. Kitabu cha Mithali, Mithali 8, tasoma mstari wa 22 na 23. Kisha nitasoma mstari wake ni wa 30. Kitabu cha Mithali. Utukufu huu Kristo amekuwa nao tangu lini? Katika kitabu ni cha Mithali, Kitabu ni cha Mithali 8. Kitabu ni cha Mithali 8 mstari wake wa 22 na 23, kisha nitasoma na mstari wake wa 30. Neno la Mungu linasema katika Mithali 8:22 na 23, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Mstari wake ni wa 30. Ndipo nalikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahia daima. Maandiko yanatuambia kwamba huyu Kristo amekuwa pamoja na Baba na ametukuka tokea milele, tangu awali. Ametukuka tokea milele, tangu awali, na amekuwepo pamoja na Baba kama mwana wake. Katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu wa samahani, kitabu cha Mithali, Mithali ni 30, mstari wake ni Mithali 30, Mithali 30 mstari wake ni wa 4. Katika kitabu cha Mithali 30 mstari wake ni wa 4, neno la Mungu linasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na jina la mwanaye kama wamjua? Maandiko yanasema katika Mithali 30:4, ni nani aliyezifanya ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na jina la mwanaye kama wamjua? Jina lake ni nani? Naona aliyezifanya ncha zote za nchi ni Mungu Baba. Jina lake ni Yehova kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 83:18, na jina la mwanaye ni Kristo. Kwa hiyo Kristo amekuwa pamoja na Baba, Kristo amekuwa pamoja na Baba tangu zamani huko za milele. Sasa niweze kuthibitisha mambo haya katika kitabu cha roho ya katika kitabu cha roho ya unabii au katika vitabu vya roho ya unabii. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, hili ni moja ya jambo la msingi sana la kulifahamu kuhusu Kristo. Kristo amekuwepo tangu milele, tangu milele, na Kristo anawakilishwa kutokuwa na mwanzo. Hebu tuweze kuona jambo hili. Andiko la kwanza tulisoma katika kitabu cha Mika, tulisoma katika kitabu cha Mika, tulisoma katika kitabu cha Mika, Mika 5 mstari wake wa 2, tuliambiwa kwamba Yesu matokeo yake amekuwepo tangu zamani za kale, tangu milele. Sasa tuone katika kitabu cha Roho ya Unabii, kitabu ni Selected Message. Selected Message ya kwanza, Selected Message volume 1, ukurasa ni wa 247, aya yake ni ya 3. Selected Message, yani jumbe zilizoteuliwa, kitabu cha kwanza ukurasa wa 247 aya yake ya 3, ni aya ya Kiingereza hiyo niliyotoa. Anasema hivi, anasema kwamba Kristo alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu. Anasema amekuwa pamoja na Mungu kutoka milele zote. Anasema Mungu juu ya yote. Anasema ambaye Mungu, anasema Mungu juu ya yote, mwenye kuhimidiwa milele. Mwenye kuhimidiwa milele. Kwa hiyo anasema Kristo alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu, amekuwa pamoja na Mungu kutoka milele zote. Ngoja nisome kwa Kiingereza. Christ was God essentially and in highest sense he was with God from all eternity. Amekuwa pamoja na Mungu milele zote.
Amekuwa pamoja na Mungu milele zote. God over all, Mungu juu ya yote, blessed forever more. Kwa hiyo maandiko yanasema Kristo amekuwa pamoja na Baba milele zote na amekuwepo kama nani? Kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana, Yohana Injili 1, mstari wake ni wa kwanza, mstari wake ni wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linatuambia katika Yohana Injili. Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu. Neno linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Fungu lake ni la 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno alifanyika mwili, na maandiko yanasema kwamba neno alifanyika mwili na akakaa kwetu. Neno alifanyika mwili na akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo maandiko hapa yanatueleza kwamba Kristo ambaye ni neno amekuwa pamoja na Mungu na amekuwa pia ni Mungu. Amekuwa pamoja na Mungu. Maandiko yanasema, fungu hili ngoja nilisome katika Biblia ya Kiingereza hapa. Fungu hili la Yohana, Biblia ya Kiingereza, Biblia ya Mfalme Yakobo, yani Biblia ya King, ya KJV, Biblia ya King James Version. Nisome fungu hilo hapo katika kitabu cha Yohana. Kuna jambo hapo zuri sana ambalo linasemwa hapo katika Biblia ya Kiingereza. Katika kitabu hichi ni Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza, anasema kwamba in the beginning was the Word, hapo mwanzo alikuwepo neno, and the Word was with God, na neno alikuwa pamoja na Mungu, and the Word was God, na neno alikuwa Mungu. Anasema mstari wa pili, the same was in the beginning with God. Anasema huyo mwanzo alikuwa pamoja na Mungu. Biblia ya Kiingereza ndiyo inatuweka vizuri, with God, alikuwa pamoja na Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo amekuwa pamoja na Mungu na amekuwa ni Mungu, na hakuna mahali ambapo yeye hakuwa pamoja na Mungu. Naomba nirudie hii nukuu, nisome vizuri. Nukuu ya Selected Message, Selected Message ya kwanza 247 aya yake ya 3, anasema kwamba the word was made by him. Anasema kwamba ulimwengu umefanywa na yeye, and without him was no, anasema was no anything made that was made. Anasema bila yeye hakuna chochote kilichofanyika. Anasema if Christ made all things, kama Kristo alifanya vitu vyote, he existed before all things, alikuwepo kabla ya vitu vyote. The word spoken in the regard to this are so deceive that no one need to left in doubt. Maneno ambayo yanasema kuhusu hili yako wazi kiasi kwamba yeyote hatakiwi kubakizwa na mashaka. Christ was God essentially. Yes, Kristo alikuwa Mungu kimsingi. And in highest sense, na katika upeo wa juu. He was with God, alikuwa pamoja na Mungu from all eternity, tangu kutoka milele zote. And God over all, Mungu juu ya yote, blessed forevermore. Nisome kwa Kiswahili. Anasema hivi, hiyo nukuu Selected Message ya kwanza 247 aya yake ya 3. Anasema ulimwengu umefanywa na yeye, na bila yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kama Kristo amefanya vitu vyote, amekuwepo kabla ya vitu vyote. Maneno yanayosemwa kuhusu hili yako wazi kiasi kwamba yeyote hatakiwi kubaki na mashaka. Kristo alikuwa ni Mungu kimsingi na Mungu katika upeo wa juu, na alikuwa pamoja na Mungu kutoka milele zote.
Na ni tunaweza kujuaje jambo hili? Huko nyuma katika masomo yaliyopita tulijifunza kuhusu Mungu kujinakilisha. Tulijifunza kwamba Mungu ni roho ya Mungu mmoja, ni roho moja ya milele. Roho ile ilijinakilisha, na sehemu moja ya roho ile iliyojinakilisha tunairejelea kama Mungu Baba, na sehemu nyingine tunairejelea kama Mungu Mwana. Na hapo hakuna chenye mwanzo. Hakuna chenye mwanzo. Kristo hana mwanzo kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii. Na hata wazo lile ambalo linafundisha kwamba kuna kipindi huko nyuma katika zama za milele Kristo ameanza kuwepo, sio wazo la kweli kulingana na Biblia na kulingana na roho ya unabii. Hilo wazo si wazo la kweli, rafiki yangu. Wazo la kweli, Mungu mmoja ni roho moja ya milele. Roho ile moja ya milele ilijinakilisha. Na ndiyo maana maandiko yakimrejelea Kristo yanasema alikuwa pamoja na Mungu na yeye alikuwa ni Mungu, maana yeye ni sehemu ile ile ya Mungu, ni sehemu ile ile ya Mungu. Ndiyo tulijifunza huko nyuma. Kama hujaweza kuangalia masomo hayo, ni kusii rafiki yangu, rudi nyuma katika masomo tuliyoweza kuyatoa nyuma hapo. Tulijifunza juu ya habari ya kujinakilisha, kwamba roho moja ya milele ilijinakilisha, roho moja ya milele ilijinakilisha. Na hapo ndipo utaweza kulifahamu jambo hili kwamba Kristo hana mwanzo, maana yeye ni ile ile roho moja wa milele. Ni yule yule roho mmoja wa milele. Baba ni roho mmoja wa milele, Kristo ni sehemu ile ile ya roho mmoja wa milele. Ndiyo maana maandiko hapa yanatuambia kwamba Yesu ana mwanzo. Nikusomee nukuu ya pili. Nukuu hii inatoka katika kitabu ni cha The Sign of the Times. Sign of the Times ya August 29. Sign of the Times ya August 29 mwaka 1900. Sign of the Time, Sign of the Time ya August 29 mwaka 1900. Pia unaweza ukaipata katika SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 440 aya yake ni ya 4. Nukuu inasema, katika kuongea kwa uwepo wa Yesu kabla, Kristo anachukua akili zetu nyuma kutoka katika siku zisizo na tarehe. Anatuhakikishia kwamba hakuna wakati wowote ambapo hakuwa na mapatano na Baba. Hakuna wakati wowote ambapo yeye hakuwa na mapatano ya Baba. Hakuna kipindi chochote Kristo hakuwa pamoja na Baba, hakipo. Kwa sababu yeye naye ni sehemu ya roho moja wa milele. Sasa tulisoma katika ile Yohana 17, tukasoma mstari wa kwanza hadi wa 5, tukaona kwamba Kristo amekuwa na utukufu pamoja na Baba kabla ya ulimwengu kuwepo. Sasa ule utukufu amekuwa nao tokea lini? Nisome hapa kitabu cha Roho ya Unabii hapa kiweze kutuambia kwamba ule utukufu amekuwa nao tangu lini. Tusome kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, yani The Act of Apostle, ukurasa wa 38 kwenda 39. Yani aya inaanza katika ukurasa wa 38 mwisho inaenda ukurasa wa 39. AA. Sikiliza tuone ule utukufu Kristo amekuwa nao tangu lini. Anasema kwamba Kristo alipokuwa akiingia katika lango la mbinguni alikuwa akizungukwa na malaika. Anasema kwamba baada ya sherehe hii kukamilika, Roho Mtakatifu alishuka kwa wanafunzi wake katika utajiri. Anasema na Kristo alikuwa amekwisha kutukuzwa. Anasema pamoja na utukufu ambao alikuwa nao pamoja na Baba kutoka milele zote.
Nisome kwa Kiingereza, anasema Christ was indeed glorified even with glory which he had with the Father from all eternity. Kwamba Kristo amekuwa na utukufu na Baba toka milele zote. Na ikiwa wewe ni Mwadventista Msabato na unafundisha kwamba Kristo ana mwanzo, uko kinyume na Biblia na uko kinyume na roho ya unabii. Na leo limekuwepo wazo ambalo linafundisha kwamba Kristo kuna kipindi ya kuwepo, kwamba kuna kipindi ya kuwepo, kuna kipindi ambapo sasa akazaliwa ndipo akaanza kuwepo. Hilo wazo sio la ukweli kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa roho ya unabii. Kwa hiyo tunapojifunza juu ya jambo hili kwamba tangu milele Kristo amekuwepo pamoja na Baba yake tangu milele. Na ndiyo maana ili kulielewa jambo hili ni kuelewa kwamba tunaposema Mungu mmoja tunarejelea kama roho mmoja wa milele. Tunaposema Mungu mmoja tunarejelea kama roho mmoja wa milele. Sasa yule roho mmoja wa milele alijinakirisha ili ukombozi na uumbaji uwezekane. Na sehemu moja ya roho mmoja wa milele iliyojinakirisha ndiyo tunairejelea kama Mungu Baba, na sehemu nyingine ya roho mmoja wa milele iliyojinakirisha ndiyo tunairejelea kama Kristo. Na hapo ndiyo utagundua kwamba Kristo hana mwanzo, Baba yake hana mwanzo, na hakukuwepo kipindi ambapo Kristo hakuwepo. Yaani hakukuwepo kipindi ambapo roho mmoja wa milele hakuwepo. Kwa hiyo tunaporejelea kama Mungu mmoja, tunamrejelea kama roho mmoja wa milele, na Baba tunamrejelea kama sehemu ya roho mmoja wa milele, na Kristo naye tunamrejelea kama sehemu moja ya roho ya milele. Pindi roho moja ya milele isivyo na mwanzo, ndivyo Kristo naye hana mwanzo. Baba hana mwanzo na Kristo naye hana mwanzo. Kwa hiyo tangu milele Kristo amekuwepo. Na hata kwa wale ambao wamekuwa wakipinga fundisho la Utatu Mtakatifu, wengi wameingia katika dhana kwamba Kristo ana mwanzo, kwamba Kristo ana sehemu ambapo alianza. Hilo fundisho siyo fundisho la ukweli kulingana na Biblia na kulingana na roho ya unabii. Fundisho hilo si la ukweli, rafiki. Sasa tuendelee kuona jambo hili. Kwa hiyo tangu milele Kristo amekuwepo na hata milele Kristo amekuwepo. Na hapo nyuma tulijifunza kwamba Kristo ni siri ya Mungu. Tulijifunza kwamba Kristo ni siri ya Mungu, yaani Kristo ni siri ya roho mmoja wa milele. Kristo ni siri ya roho mmoja wa milele, yeye ni siri ya Mungu. Labda niweze kukupitisha tena katika maandiko haya katika kitabu cha Yohana Injili 4 mstari wake ni wa 23 kwenda mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Maandiko hapa yanatueleza kwamba Mungu ni roho. Maandiko hapa yanatueleza Mungu ni roho, na andiko hili linamrejelea Mungu Baba. Kwa nini? Unapoanza kwenye mstari wa 23 linasema kwamba Baba anawatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli wamwabudu. Anasema kwamba kuna saa ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Na fungu lake la 24 ndipo anamrejelea Baba kwamba ni roho. Kwa hiyo Baba ni roho, na sasa Baba ni roho. Maandiko yanatuambia kwamba Baba ni roho. Hii ndiyo asili na hichi ndicho tunachoweza kukifahamu kuhusu Mungu ambacho Biblia, neno la Mungu, limekifunua. Na tukirejea katika Zaburi 90 mstari wake wa 2, maandiko yalituambia kwamba tangu milele hata milele ndiwe Mungu, kwamba Mungu ni wa milele.
Kwa kuyaunganisha maandiko haya mawili, Yohana Injili 4 mstari wake ni wa 23 hadi 24 na Zaburi 92. Yohana inatuambia kwamba Mungu ni roho, yani Baba ni roho. Zaburi 92 inatuambia kwamba Baba ni wa milele. Kwa hiyo Mungu ni roho wa milele. Mungu ni roho wa milele, na kuna roho mmoja tu wa milele, na kuna roho mmoja tu wa milele. Hicho ni kitabu cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Katika kitabu ni cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, basi si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele, kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Kwa hiyo Kristo alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa roho wa milele. Jambo hilo lilifanyikaje? Endelea kufuatilia masomo haya rafiki, tutalifafanua hapo mbele kwa neema ya Mungu atakapotupa nafasi. Ila andiko linatuambia kwamba kuna roho wa milele, yani mmoja. Kuna roho mmoja wa milele, na huyo ndiye Mungu mmoja. Sasa unapomjifunza Kristo naye unapojifunza kuhusu asili yake, unajifunza kwamba Kristo naye ni roho mmoja wa milele, kwa maana ni sehemu ya roho mmoja wa milele. Kwa maana gani? Na hii roho moja ya milele tulijifunza huko nyuma, rejea kwenye masomo huko nyuma, tulijifunza kwamba huu ndio uungu. Na hiyo hapo ndipo unapata tabia zote na sifa zote za uungu, yani Mungu kuweza yote, yani Mungu kujua yote, yani Mungu kuwa kila mahali, yani uungu wa Mungu, yani umilele wa Mungu, wote upo katika hiyo roho, yuko katika huyo roho mmoja wa milele. Sasa Kristo naye, ili uweze kuona kwamba Kristo naye amekuwepo tokea milele katika kitabu cha, na tulijifunza Mungu ni roho, lakini naye ana umbo. Utarejea katika masomo ya hapo nyuma, lakini nataka niweze kuangazia kuhusu Kristo katika kitabu ni cha Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 16. Kitabu cha Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maandiko yanatuambia Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Na huyu mwanae wa pekee tunamjua ni Yesu Kristo. Katika fungu lake la 6, katika Yohana Injili 3 fungu lake la 6 anasema, kilichodhaliwa na mwili ni mwili na kilichodhaliwa na roho ni roho. Kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, tunaamini ametokana na Mungu. Maandiko yanayosema kilichodhaliwa na mwili ni mwili na kilichodhaliwa na roho ni roho. Kwa kuwa Mungu Baba ni roho na Kristo ni mwana wa Mungu, naye ni roho, tena ni sehemu ya ile ile roho moja ya milele. Kwa mujibu wa neno la Mungu utaweza kuelewa kwamba ile roho moja ya milele ambayo tunaita kama Mungu, ndiyo tunairejelea kama asili ya Mungu, iliamua kujinakirisha, iliamua kujigawanya mara mbili. Na ilipojigawanya mara mbili, sehemu moja ya roho ile tunairejelea kama Baba, sehemu nyingine ya roho ile tunairejelea kama Mwana. Sehemu moja ya roho ile tunairejelea kama nani? Kama Mwana. Na ndiyo maana unaona kwamba sehemu hii tunayoiongelea kama Mwana haina mwanzo, yani Kristo, na sehemu hii tunayoiongelea kama Baba haina mwanzo, yani Mungu Baba, na zote zimekuwepo tangu milele na hakukuwa na mahali ambapo hazikuwepo hizo, kwa sababu tunapozirejelea zote mbili hizi tunazirejelea kama roho mmoja wa milele.
Na ndiyo maana somo letu linasema ufunuo wa uungu leo, ili uweze kulielewa swala hili la uungu ambalo limekuwa likikanganya watu. Kwa hiyo Kristo naye maandiko yanatuambia naye ni roho. Hebu tukasome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake ni wa 45. Neno la Mungu linasemaje? Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake ni wa 45. Neno la Mungu linasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Maandiko yakimrejelea Kristo kama Adamu wa pili, maandiko yanamrejelea kwamba yeye ni roho yenye kuuisha. Kristo anarejelewa kama roho yenye kuuisha. Kwa hiyo Kristo akirejelewa hapo, anarejelewa kama roho yenye kuuisha. Kwa hiyo naye ni roho. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 3 mstari wake ni wa 17. Wakorinto wa pili 3 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Basi Bwana ndiye Roho. Maandiko yanatuambia kwamba Bwana ndiye nini? Bwana ndiye Roho. Bwana ndiye Roho. Soma fungu hili katika lugha ya Kiingereza, katika Biblia ya King James Version, anasema basi Bwana ndiye yule Roho. Bwana ndiye yule Roho. Kwa hiyo yule Roho mmoja wa milele pia anarejelewa kama Bwana. Ukiwa makini katika Biblia, asili ya Mungu ambayo tunaiita asili ya Mungu ambayo ni Roho, hii inawarejelea wote wawili. Inamrejelea Baba na inamrejelea Mwana. Baba ni sehemu ya Roho moja ya milele na Mwana ni sehemu ya Roho ile moja ya milele. Na hiyo ndiyo utaona kwamba maandiko yakisema kuhusu Kristo kwa mujibu wa Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3, maandiko yanasema neno ambaye ni Kristo alipokuwa na Mungu naye alikuwa Mungu. Yani alipokuwa na Roho mmoja wa milele, alipokuwa na Roho na yeye alikuwa Roho. Ndiyo maana Kristo hana mwanzo. Na usipoelewa asili hii, rafiki yangu, hutaweza kusema Kristo ana mwanzo na utaweza kuchanganyikiwa. Lakini maandiko yako wazi sana kuhusu jambo hili. Na ndiyo tulijifunza huko nyuma kwamba hii roho moja ya milele kujinakirisha, hii ni siri ya Mungu. Na tulijifunza kwamba Kristo ni siri ya Mungu, na leo Kristo anapohubiriwa siri hiyo inafunuliwa. Tulisoma katika kitabu cha Warumi 16:25. Nenda pale rafiki, kitabu ni cha Warumi. Warumi, kitabu ni cha Warumi. Kitabu ni cha Warumi, Warumi 16:25. Neno la Mungu linasema, basi na atukuzwe yeye awezaye kufanya imara sawa sawa na injili yangu kwa kuhubiriwa kwake Kristo, kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawa sawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele, ikidhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote, kama alivyoamuru Mungu wa milele. Kwa hiyo Mungu wa milele, wakati leo Kristo anapofundishwa, inafunuliwa siri ambayo ilistirika tokea Mungu tangu zamani za milele. Na ndio maana tunapomjifunza Kristo, hapo kwa Kristo rafiki yangu, tuwe wapole na tuingie hapo kwa unyenyekevu. Kristo si somo dogo, Kristo ndiyo siri yenyewe ya Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha Wakolosai, kwa mujibu wa kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2 mstari wake ni wa 2, neno la Mungu linasema hii, anasema ili wafarijwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiyo siri ya Mungu. Katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 26, neno la Mungu linasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa inafunuliwa kwa watakatifu wake.
Kumwelewa Kristo wapendwa, hapo inahitaji umakini. Wengi wameingia katika somo hilo wakiwa na viburi, na wengi hawamuelewi Kristo, na ni siri ya Mungu. Ndiyo tulijifunza huko nyuma. Kristo ndiyo siri ya roho moja ya milele. Roho moja wa milele siri yake ni Kristo. Ndiyo tunaona roho moja ya milele ilijinakilisha. Katika kitabu cha Waefeso, kitabu ni Waefeso, Waefeso 1 mstari wake ni wa 9. 1 mstari wake ni wa 9. Kitabu cha Waefeso, Waefeso 1 mstari wake ni wa 9. Katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 1 mstari wake ni wa 9, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 1 mstari wake ni wa 9, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 1 mstari wake ni wa 9. Rafiki yangu, tufike pale. Neno la Mungu linasema, akishatujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Kuna mapenzi ya Mungu yalikusudiwa kwa Kristo. Katika kitabu cha Waefeso 3:11 anasema, na kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kuna kusudi la Mungu, kusudi la roho mmoja wa milele lililokusudiwa kwa Kristo, tukiwa tunamaanisha lililokusudiwa kwa roho mmoja wa milele kujigawanya mara mbili, kujinakilisha. Ili kusudi la roho mmoja wa milele lilikuwa ni lipi? Tulijifunza hapo nyuma kwamba Kristo ndiye siri ya Mungu, na ndiyo kupitia yeye kuna uumbaji, na ndipo kupitia yeye kuna ukombozi. Ile roho moja ya milele tunayoirejelea kama Mungu Baba ili iweze kufanya uumbaji, tunayoirejelea kama Baba na Mwana, hii roho moja ya milele kabla haijajinakilisha, kuna siri ya hiyo roho moja ya milele. Wakati ilipojinakilisha, ndipo tunapata sehemu moja ya roho tunairejelea kama Baba, ndipo tunapata sehemu nyingine tunairejelea kama Mwana. Na kwa kufanya hivyo, pale kuna siri wapendwa, na ndipo kuna uumbaji, na ndipo kuna ukombozi wetu. Ndiyo maana tunapojifunza Kristo, kwa kumalizia, tukasome katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 1 mstari wake, tutaanza mstari wake ni wa 14, tutaenda mpaka wa 17. Wakolosai 1 mstari wa 14 mpaka wa 17. Kwanza nianze hata Wakolosai 1, nianze mstari wake wa kwanza mpaka wa 3. Anasema Wakolosai 1 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3, anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, Timotheo mwanangu, kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni baba yake Bwana wetu Yesu Kristo. Fungu lake ni la 14, anasema kuhusu Kristo ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Maandiko yanatuambia Kristo amekuwepo kabla ya vitu vyote. Amekuwepo. Na si kwamba ana mwanzo. Hana mwanzo. Kristo hana mwanzo wapendwa, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa roho ya unabii. Na maandiko yanatuambia kwamba kupitia Kristo, hapa kwenye mstari wa 14, katika yeye tuna ukombozi. Kwa hiyo ile roho moja ya milele inajua yote, iliona mambo yote ya mbele ili iweze kukomboa, ndipo ukombozi upo kwa Kristo.
Roho moja ya milele ilijinakilisha ili ukombozi uwezekane. Bila roho moja ya milele kujinakilisha, ukombozi usingewezekana. Na maandiko yanasema kwamba naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Fungu la 16 anasema katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa hiyo kupitia Kristo pia vitu vyote vimeumbwa. Kwa hiyo uumbaji umewezekana kufanyika kupitia Kristo. Uumbaji umewezekana kufanyika kupitia Kristo. Kwa hiyo bila Kristo uumbaji usingeweza kufanyika. Na maandiko yanasema kwamba kwa hiyo hilo moja ya milele ili iweze kuumba ilijua yote, na ili iweze kukomboa ilijua yote. Kwanza ilijinakilisha, ilijigawa mara mbili, sehemu moja ikawa Baba, sehemu nyingine ikawa Mwana. Hapa kwa Kristo ndipo kuna siri zenyewe zote za Mungu, na siri hizo hatutazimaliza, tutajifunza milele na milele. Na rafiki yangu, napokwenda kumalizia nikwambie jambo hili. Ukiwa unamjifunza Kristo inabidi uwe mpole. Kristo ni siri ya Mungu. Sasa unapojifunza kuhusu Kristo inabidi uwe mpole. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 8 mstari wake ni wa 2, maandiko yanasema mtu akizani ya kwamba anajua neno naye hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Ukijifanya kwamba wewe unamjua Kristo, nikwambie aumfahamu kama inavyotakiwa umfahamu, maana Kristo ni somo la milele. Katika kitabu ni cha Warumi, Warumi 1 mstari wa 22, Warumi 1 mstari wake ni wa 22. Neno la Mungu linasema wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Ukijifanya we ni mwenye hekima unapumbazika. Kitabu ni cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 18 kwenda wa 20. Wakorinto wa kwanza 3 mstari wake ni wa 18 kwenda mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Ukienda kwa Mungu jifanye kama hujui. Kwa nini Kristo anakuwa ni somo gumu kwa wahubiri na kwa watu mbalimbali? Wengi wana viburi. Wengi wanaona kwamba wamemmaliza Kristo, wamemwelewa. Wapendwa, Kristo hatuwezi kummaliza, hatuwezi kumwelewa. Rejea, hatuwezi kumwelewa tukamaliza yote yaliyomo ndani yake. Haya ni masomo ya milele. Hata malaika nao ilibidi kwa Kristo aweze kujifunza, na ndiyo maana tunamuona hata Lucifer aliweza kujigonga hapo kwa Kristo na kuanguka. Na sisi tusipokuwa makini hapo kwa Kristo tutaweza kushindwa kabisa. Ndio maana leo kuna wengine wanasema Kristo ni nabii tu, ni Mungu mdogo, amekuwepo na mwanzo. Hayo yote hawawezi kuelewa kwamba Kristo ni siri ya Mungu. Na Kristo ataeleweka vyema kwa watakatifu. Na ni siri ambayo Mungu ataifunua, na siri hii itafunuka milele na milele. Kwa hiyo tunapomjifunza Kristo, hiyo kulingana na Warumi 16:25, Kristo anapohubiriwa ni ufunuo wa siri za Mungu zilizokuwepo tangu milele, sasa zinaanza kufunuka kwa watakatifu wake. Na Mungu atujalie sana. Kuhusu masomo haya ni kuombe rafiki yangu, ambatana nami katika masomo yatakayofuata. Tutaenda nayo hatua kwa hatua, na kama hujapata masomo ya nyuma endelea kuyafata na endelea kujifunza kwa unyenyekevu, ndugu yangu, ili uweze kulielewa swala hili la uungu. Tutakwenda hatua kwa hatua. Katika sehemu inayofuata tutaendelea kueleza juu ya uwepo wa Kristo. Tutatulia hapo kuhusu uwepo wa Kristo, kulielezea jambo hilo. Basi nitaishia hapa katika siku ya leo. Ni kuombe Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe na kuweza kufuatilia vipindi hivi. Usisahau kucomment na usisahau pia kama una maswali yaulize hapo katika mtandao, na tutaweza kuyajibu kwa neema ya Mungu. Na nikuombe Mungu atakapokupa nafasi, endelea kulifuatilia somo hili. Basi kwa kufunga, niombe tupate kupiga magoti, tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa neema na upendo wako. Asante kwa jinsi ulivyotusaidia.
Tunaomba uendelee kutusaidia tunapoendelea kujifunza siri hizi kuhusu uungu. Katujalie tuweze kuelewa mambo haya, tufunulie, maana bila wewe hatuwezi kuelewa. Tunaomba hayo machache kupitia jina lako Yesu Kristo, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze.
Pamoja njoni, tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.